Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, siku mpya, wiki mpya, ambapo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili yako ilikuwa namna gani? Ninaamini ya kwamba ilikuwa ni ya baraka. Na asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Ndiye atakuwa anatubariki na neno la Mwenyezi Mungu kila asubuhi, kutujenga kiroho na pia kuendelea na kutuongezea matumaini ya kuishi katika uso wa dunia kupitia hilo neno tu. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha ili tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Asante sana mtazamaji wangu mpenzi kwa kuwa pamoja nasi. Tutapata neno la Mungu wiki yote juu ya neno ambalo linaongea juu ya kumtii Mungu ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kumtii Mungu ni bora kuliko dhabihu. Ili neno kutii tunaona ya kwamba ni neno ambalo linaonyesha uhusiano wa mtu na mwingine ambao wanakaa pamoja kwa umoja na wanafanya kila kitu kwa kupatana na kusikilizana. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba mimi na wewe tunaishi na Mungu pamoja kwa umoja. Na ndio tuweze kuendelea pamoja kwa umoja, kuna ile hali ya kutii mmoja kwa kumtii yule mwingine. Hivyo ningependa tuombe mtazamaji wangu ili neno la Bwana tunapoendelea kulisikiza na kuliangalia liweze kuwa la baraka kwetu. Ningependa tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu uliye mwema kwetu, Mungu uliye mtakatifu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo unena nasi ili liweze kutujenga, kutuimarisha na hata kututia nguvu. Ninajiweka mikononi mwako, unitumie ni kwa ajili ya mtazamaji wangu, naye pia ukaweze kumbariki ili akaweze kulisikia neno lako na neno lako likapate nafasi ndani yake. Tenda wema nasi na neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Neno la Mungu katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 na ule wa 23, Biblia inasema hivi: Naye Samueli akasema, Je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa usiwe mfalme. Tunaona ya kwamba huyu ni Samueli anaongea na Saulo. Saulo alikuwa mfalme wa wana wa Israeli, na akiwa mfalme wa kwanza wa wana wa Israeli, Mungu alitafuta utiifu ndani yake na akamtuma ili akaweze kuwamaliza Waamaleki. Na tunaona ya kwamba alipotumwa aende akaweze kuwamaliza, aliambiwa asibakishe chochote kile, kwa maana hao watu ni watu ambao walisuia wana wa Israeli katika njia yao. Na Mungu anaponena jambo ni lazima atatimiza. Tunaona ya kwamba Mungu akawa ameamua kutimiza aliloliapa juu ya mfalme wa Amaleki. Na tunaona ya kwamba wakati Saulo aliambiwa aende, aliambiwa aende akamalize. Lakini alipofika pale akaingiwa na roho ingine ambayo ilikuwa roho ya kuona vitu vizuri, vitu vinono, vitu ambavyo zinastahili kutolewa Mungu dhabihu. Na ndio tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe akatuma Samueli mtumishi wake kwa Saulo. Na tunaona ya kwamba hapa Biblia inataka kutufundisha ya kwamba kutoa dhabihu zetu kwa Mungu ni vizuri sana. Lakini ni vizuri tujue ya kwamba tunapaswa kuwa waangalifu sana Kuelewa sababu ya kutoa ile dhabihu. Hapa tunaona ya kwamba Sauli isipokuwa ameenda na amefanya lile Mungu alimwagiza, lakini hajalifanya kikamilifu. Maana amechukua kondoo wanono, zile vitu vizuri vizuri, anaona hizi zikitolewa sadaka ya kuteketeza zitakuwa na ile harufu nzuri na zitafanya vizuri, Mungu aweze kufurahia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakuelewa sababu ya kutoa dhabihu, na hii inaonyesha ya kwamba akafanya kulingana na mapenzi yake, akasahau ya kwamba kuna maagizo ambayo alipewa na Mungu. Na tunaona ya kwamba dhabihu pia ni jambo ambalo mtu hufanya, linafanyika katikati ya mwanadamu na Mungu. Hii ni kumaanisha ya kwamba ni jambo ambalo tunalifanya kwa nje kuonyesha uhusiano wetu na Mungu. Na tunaona ya kwamba wakati Sauli alipofanya hili la kuchukua zile nono ili akaenda akatolea Mungu dhabihu, alifanya ili lakini likamuongoza likamuingiza katika dhambi. Maana tunaona ya kwamba kuna jambo Mungu anatafuta kila wakati ndani ya mwanadamu. Na tunashukuru Mungu maana alituumba na akaweka ndani yetu mambo ambayo tunayaita mapenzi, mambo ambayo tunayaita matakwa yake yeye mwenyewe. Ameyaweka ndani yetu na tunao uwezo ya kuyaelewa na kuyafahamu. Hivyo basi, mtazamaji wangu, asubuhi njema, Mungu anataka kunena nasi siku ya leo kutuhimiza nini? Biblia inasema inataka kutuhimiza ya kwamba wakati sisi tunakosea kutenda yale ambayo Mungu anakusudia tuyatende, tunatoka katika mapenzi yake, na hiyo ni kuonyesha ya kwamba tunakuwa watu ambao ni wajeuri. Tunakuwa watu wajeuri. Na hiyo ujeuri ndio tunaona ya kwamba inamuuma Mungu sana. Ujeuri kutofanya lile ambalo Mungu anakusudia ulifanye. Biblia imesema na imetuonyesha ya kwamba hilo jambo linamuuma Mungu. Na ndio tunaona ya kwamba lilipomuuma Mungu, akamtuma Samueli aende akamwambie Sauli ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Mtazamaji wangu, asubuhi njema, swali ni je, mimi na wewe tunaishi maisha ya kumtii Mungu ama tunachukulia tu kutoa zaka zetu, kufanya mambo ambayo unajua kutoa dhabihu zetu, hata kutoka kuenda kwa ibada ni kutoa dhabihu, kutoka kutumika katika ile kazi, kutoa fungu la 10, kufanya mambo hata ile kupokea meza takatifu, yale mambo ambayo tunayafanya ni ya nje ya kumpendeza Mungu, hiyo yote ni dhabihu. Swali ni je, haya mambo ambayo tunayafanya sisi tunamtii Mungu? Maana Mungu amesema ya kwamba kutii ni bora kuliko kuzitoa dhabihu zetu, na kusikia ni kwema kuliko mafuta ya beberu. Kumsikia Mungu, kumtii Mungu na kufanya lile ambalo anasema ni jambo la maana sana kuliko hata kumtolea Mungu vitu vyetu. Basi mtazamaji wangu, asubuhi njema na kusihi. Biblia inataka kutukaza, kutuonyesha ya kwamba ni vizuri tujifunze kutii Mungu kuliko kutoa dhabihu. Na kama vile nimetangulia kusema, kutoa dhabihu ni vizuri, toa ni vizuri, lakini umefanya lile ambalo Mungu alitaka. Hilo jambo unalifanya linaambatana na kutenda yale Mungu anataka kutoka kwako. Tumtii Mungu, kwa maana kama tutakuwa watu ambao ni waasi, watu ambao ni wajeuri, Biblia imetuonyesha ya kwamba hili jambo linamuuma Mungu. Na Sauli alipofanya jambo ambalo lilimuuma Mungu, Mungu alitoa uongozi ndani yake. Aliacha kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Na tunaona ya kwamba isipokuwa alikuja akatubu, ukiendelea hiyo mistari kwa hapo chini, Mungu ni kweli alimsamehe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tutakuwa tukiishi maisha mema kila siku, lakini tujue ya kwamba siku moja tutasimama mbele ya Mungu kwa ajili ya matendo yetu. Matendo yetu yaambatane na utiifu Mbele za Mungu. Na mtazamaji wangu, ukimtii Mungu, naye Mungu atazidi kutenda mema. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu atakubariki sana, atatembea na wewe siku yote, na wewe kubali kudumisha ushirika ulio bora sana kwa njia ya kumtii Mungu, naye atakusimamisha, maana amesema kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Wale ambao tunajua dhambi ya uchawi. Mchawi ana wema. Mchawi ni mtu ambaye anafanya kitu kinashangaza. Anaweza aroga mtu lakini hakuna benefit anapata, hakuna faida katika lile jambo. Kwa hivyo ni kumaanisha kutoa sadaka zetu, kutoa dhabihu zetu, kufanya mambo ambayo ni ya kumfurahisha Mungu na hatuna utiifu ndani yetu, ni kama hiyo ya mchawi tu ambayo anafanya kitu na hakina faida kwake. Tutafanya mambo ambayo hayana faida kwetu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, Mungu atusaidie sana, tuwe watiifu na Mungu atuneemishe. Bwana akubariki mtazamaji wangu na alibariki neno lake. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo limetuhimiza asubuhi ya leo ya kwamba Mungu tunaishi katika ulimwengu na tunapaswa kudumisha ushirika wetu katikati yetu na wewe Mungu wetu kwa njia ya kukutii. Tunakuomba utusaidie tuchukue hili jambo na tukaweze kulifanya ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tembea nasi siku yote, tubariki katika kila njia, tutie nguvu katika kila jambo, na upendo wako usindi kutusingira. Santi kwa maana Mungu utafuatilia ndani neno lako katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kutii ni bora kuliko dhabihu. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, na ninajua ya kwamba umeweza kuona umuhimu wa kutii ili ukaweze hata nawe kutoa dhabihu yako na Mwenyezi Mungu akaweze na kuitikia. Anza na kutii. Tuwe watiifu mbele za Mwenyezi Mungu na kila kitu kitaenda sawa. Ukinyenyekea hata na wewe utaweza na kuinuliwa na utaweza na kubarikiwa. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akukumbuke katika hali zote. Bye bye.